Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nayo furaha sana na maneno mengi ya kusema, lakini nitayafanya yawe mafupi ya kueleweka. Apostle kwa mara ya kwanza tulionana Mkwajuni, na ilikuwa ni kawaida yangu kwenda, lakini siku zote hatujawahi kukutana. Nilipokutana naye ilikuwa kama divine connection, seme kama ilikuwa ni divine connection. Wakati narudi nilikuwa nimeenda Maliwatoni, nikamwona nikaona tu nimpitie, nikashare naye jambo. Akasema, "Mtumishi, nipo hapa." Kaambia mimi wanakuja hapa mara nyingi kuomba, lakini ni mara ya kwanza tunakutana, lakini nimesikia uhuru kushare na wewe hili jambo. Basi tukashare hilo jambo, akaliomba, nikashare na habari ya gari langu ambayo lilikuwa haliwezi kutengenezeka kabisa. Akanambia ndani ya wiki hii sikupi moyo, sikutii moyo, ninakwambia ndani ya wiki hii utapata pesa na utaifanyia ukarabati hilo gari. Unajua watumishi maaposto tumetembea kwenye huduma nyingi, lakini aliponiambia nika feel kitu fulani, yani nikaona nywele za utosi zinasimama afu nasisimka hivi, nikajua hii ndio yenyewe. Nilipotoka jioni ile, mke wangu amerudi akasema, "Ah, bosi wangu amenipa dola 350," amesema tu. Nikaja nikashare naye nikasema haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikaja nikashare naye. Sasa baada ya pale kuna kitu kikawa kimetuconnect, nikawa kila tunakutana na share naye mambo yanayoendelea na mambo ya huduma, mahali nilikotaka kwenda, lakini nataka niseme mambo fulani, vitu ambavyo anavyo Apostle Nindi ambaye ni baba yetu. Moja, accuracy. Watumishi wana lack accuracy katika unabii, katika word of knowledge, katika maneno wanayoweza kumwambia mtu. Accuracy hawana. Wanaweza wakapindapinda au ikawa sio, au ikawa kukutia moyo. Yeye akikwambia maana yake ndivyo ilivyo. Inaweza ikachelewa, lakini ndivyo ilivyo. Hii nimeiona. Ninakwambia kama mtumishi nayesimama kwenye mimbari, sikwambii kama mshirika. Accuracy anayo. Lakini kitu kimoja nilichogundua, ana upendo. Yaani upendo nafikiri ni kwa sababu amepita sana. Watumishi wote wanaokanyagwa, wakadharauliwa, wakapita sana, wanapenda zaidi. Kwa hiyo kama unataka upendo hasa wa watumishi wa mtume, Miracle City upo. Nime experience, sio kitu nacho, sikutii moyo, na mimi niseme hivyo, sikutii moyo wala sipigi debe. Hana haja ya kupiga debe huyu, anajitosheleza, amesheheni. Haleluya. Lakini kingine nilichoona, Mungu amempa quick recovery au restoration ya mambo anayopitia mtu. Yaani unajua unaweza kwenda mahali, unajua kuna neno linasema hivi, sihubiri, ninaunganisha na ushuhuda. Linasema hivi, majira hayo yasingefupishwa, hakuna mwenye haki ambaye angeokoka. Ninakupa guarantee hapa, mapito yako yatafupishwa kwa sababu amepewa spidi. Au nielewe? Au nielewe? Naomba hata makofi usipige, nisikilize. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko very sensitive. Yaani mpaka ukisikia nasema kitu, saa nyingine unaweza kusema jamaa mbona amekuja kama hayupo yupo. No, niko sensitive. Napenda sana kusikia ili ni digest, nijipatie uhakika. Sijui unanielewa? Kwamba hapa mahali kuna spidi ya recovery. Mimi kuna vitu nilikuwa natumika navyo huko zamani katikati Grisizi. Nilipokuja hapa, usione kwamba inawezekana kila mara nahudumiwa. Ni kwa sababu hiyo recovery, repairing. Hapa ipo roho ya repairing. Haujanielewa? Apostle anatembea na roho ya repairing.
Recover na urejesho wa vitu kwa kasi, yani haujanielewa. Isingefupisha hamna mwenye yake ambaye alisema. Kumbuka tuko katika end time. Tuko katika nyakati za mwisho. Mtume wetu ambaye ni mtume wa Yesu Kristo pia amepewa hiyo. Sasa mimi naona mpaka saa zingine naanza kuogopa. Nasema huyu jamaa amepewa koti lenye rangi nyingi, yani kila kitu anacho sasa. Lakini ukiangalia jinsi alivyotoa price, unaona ni haki yake. Ni haki yake. Sio, mnanielewa? Mimi nimepitia mengi. Kati ya mengi hayo, moja katika huduma. Na leo labda apostle niseme hapa. Mimi pia natokea kwenye ukoo wa kichifu. Kama unaweza katafute kitabu ambacho kinaitwa Chifu Mpumbe. Sasa machifu sisi tulikataa, tumejivua kwa kuna vitu tu vinakufuatilia. Moja lingine, kwa sababu ya upendo huo apostle, mpaka kuna mahali nikasema haya mambo niache nini, mimi nifanye vitu vingine tu. Kwa sababu unakwenda mahali, unafanya mema, unatengeneza huduma, mnajenga huduma, mnakwenda speed, alafu roho ya kukataliwa inainuka. Huyu apostle mtume anaweza kuishi na mtu yeyote. Haujanielewa? Kwa sababu saizi mzee tungekuwa tumegawana njia, kwa sababu sio kwa sababu nimekosea, sio kwa sababu basi inazuka tu hayo mambo ya kichifu. Lakini naona kuna vitu vinafanyika toka siku ile hapa tumehamishwa, tumeingizwa kwenye new dimension. Ninaona katika hali sio ya kawaida. Hata kule nyuma haikuwa hivi, ndio maana nakwambia kuna speed. Alafu ninaona vitu vingine nilivyokuwa naviona ni vigumu, havitawezekana, ambavyo vinahusu familia yangu na mambo yangu, naviona vinawezekana. Na unajua hauwezi kwenda kwenye interview alafu panel ikakusifia wakati na watu wengine nataka kuwahoji. Haunielewi ninachosema. Wale wanaoenda kwenye hizo sehemu wanaelewa ni yani, ina maana kukataliwa kunaondoka, kibali kinakuja kukukalia. Kuna mambo nilipitia nikamshirikisha mtume, akanambia relax. Unajua, unaweza ukawaza moyoni usema jamani, ananiambia relax, si kwa sababu hapiti yeye. Lakini kwa huyu huwezi kusema huyu amepitia mengi mpaka sisi wengine tunasema yetu sisi ni tone tu katika, sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Relax. Amani, furaha ndio itavuta hivyo vitu vyote. Ninachotaka kusema ni jambo hili, hujanielewa vizuri. Hujanielewa vizuri. Mambo mengi toka nimekuja hapa Miracle City, baada ya kuswitch nilikuwa nakuja na bipu natoka, na bipu natoka, na bipu natoka. Mnakumbuka hata nabii, lakini wa kwanza kuniambia alikuwa ni apostle mwenyewe kabla ya nabii. Switch on hapa. Wewe jiswitch afu tuone mpaka pale Mungu anapokupeleka, kama utakwenda kwenye tawi, utakwenda kwenye nini, tutajua. Hiyo haikuondolee uaposto, hiyo haikuondolee kuwa wewe nabii. Tena utaingiziwa vingi zaidi. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo nikwambie hivi, neema zote ziko hapo. Nimalizie kusema neema zote ziko hapo. Ile wiki baba yetu apostle aliposema jiombeeni maisha yenu. Ndio maana nasema saa zingine acheni kusisimka sana. Andikeni, fuatilieni, ombeeni. Ile mimi nilinusurika na ajali ya bodaboda, yani kwa kufanya hivi ndio bodaboda alipita. Ile wiki tulioambiwa tuombee, nilimwambia mwenye apostle of course, tuombee maisha yetu, hasa maisha yetu. Akarudia tena Jumatano, ombeeni maisha yenu. Nikiwa mjini bodaboda na kwepa gari, kumbe bodaboda anakuja huyu hapa, ilibidi tu nifanye hivi ndio apite. Kwa hiyo vitu vyote vinavyosema kama nilivyosema ni accuracy. Sitaki kwenda sana kuchukua muda wenu. Muweke na kumsii Mungu, kama avifanye visiwepo, aviondoe kabisa au visitokee. Naomba niwaambie kwamba mahali ulipo Ni mahali sahihi kabisa kabisa kabisa, na Mungu awabariki sana.